Kila tarehe 6 ya mwezi wa 8 huwa ni birthday ya Tiffah, mtoto kipenzi kabisa na mtoto wa kike wa pekee kwa Diamond Platnumz, lakini na kwa Zari. Binti huyu amekuwa na upekee kweli kweli, na ndio maana hata ukijaribu kutazama mapenzi aliyokuwa nayo Diamond Platnumz kwa Tiffah ni tofauti, naweza nikasema kwa watoto wengine, watoto wake wengine. Lakini pia hata Zari amekuwa akimchukulia kama best friend yake, kwa sababu unafahamu pale nyumbani Zari amezungukwa na madume, yani kuanzia wale watoto wake aliozaa na Ivan marehemu na hawa aliozaa na Diamond Platnumz, mmoja wa kiume mmoja ndo huyo wa kike. Bana, birthday ya mwaka huu hatuelewi itakuwaje pati yake, na leo ndo birthday, lakini guess what? Zari bana amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana mara baada ya kushare post kupitia Snapchat yake akijionyesha kwamba yupo kwenye ndege of course, na anakuja Tanzania kwa ajili ya kumnunulia mtoto wake kiwanja kama zawadi ya birthday. Je, wewe ulipewa zawadi ya birthday kitu gani? Birthday yako huwa inapitaje pitaje, ama tu kila keki, ukimbiwa, kila wali maharage na nini? Lakini kuna baadhi ya wazazi ambao wanawekeza kwa watoto wao hata kama bado ni wadogo, lakini wanaamini kwamba watakuja kukua. Hata kama iko kitu hawatokitumia kwa sasa hivi, wanaamini kwamba watakuja kukitumia hata baadaye watakapokuja kuwa mkubwa. Ni maamuzi yake yeye afanye nini. Ni jambo ambalo limewainspire watu wengi sana mara baada ya kuonekana. Of course ni jambo ambalo watu wengi sana limewa inspire, na ni moja ya posti ambayo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Zari aliweza kushare post akiwa zake kwenye ndege, kwenye kile kidirisha cha ndege, alafu akaandika off to TZ to buy my baby girl land for her 10th birthday. Buy hiyo hapo, she will sell it away higher than actual price. Billionaire mindset. Yaani kwamba anakuambia kwamba anaenda Tanzania kumnunulia binti yake kiwanja ama ardhi kwa ajili ya miaka 10 yake, unaona. Alafu atakapofikisha miaka 18 plus, yani kuanzia miaka 18 ikiendelea, basi she will sell it way higher than the actual price, yani kwamba anaweza akauza kwa bei nyingine kabisa ama bei kubwa zaidi ya hiyo ambayo ameinunua, unaona. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo amepost akiwa kwenye ndege akasema kuwa anaelekea Tanzania kumnunulia zawadi ya kiwanja mtoto wake Tiffah, ambaye sasa siku ya leo anatimiza miaka 10. Kwa wale ambao mlikuwa mkijiuliza, jamani, hivi Tiffah ana miaka mingapi? Mbona kama kifuani kumeanza kujaajaa, kumeanza kupendeza pendeza, bana. Basi ndo hivyo bana, miaka 10. Unafahamu watoto wa siku hizi huwa wanakuwa haraka sana kutokana na vyakula. Kipindi cha nyuma huko mtoto wa miaka 10 huwezi ukaona matiti yameanza kuota kifuani mwake. Huwezi ukaona mabadiliko ya ukuaji mpaka miaka mingapi huko. Lakini siku hizi mtoto wa miaka 9 unaweza kukutana mwingine miaka 8 tayari ameshabadilika badilika mpaka unajiuliza kwamba ni nini. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Tiffah leo anatimiza miaka 10, lakini hii ni moja ya zawadi kubwa ambayo mama yake amempatia kwenye miaka 10 hii ambayo ameitimiza siku hii ya leo. Kwa hiyo Zari anakuambia Tiffah baadaye atakapokuja kukua akiwa na miaka 18 kuendelea huko, basi kwa kiwanja atakuja kukiuza kwa bei kubwa zaidi ya sasa. Kwa hiyo hiyo ndo zawadi ya mama mtu kwenye birthday yake. Na hiko kiwanja zingatia, wako South Africa, lakini amemnunulia TZ. Kwa ni kama bado anaendelea kuwafundisha watoto wake kwamba nyinyi nyumbani kwenu ni TZ, nyinyi ni Watandale. Sio wa South Africa. Wengi sana wameweza kucomment hapa. Yes, wengi sana, comment ni nyingi sana. Wengine wanasema sasa huyo sio Mtanzania, atamiliki vipi ardhi jamani? Tiffah sio Mtanzania. Huyo amecomment akasema mimi nilipikiwa wali maharage kama zawadi. Kwa yeye kwenye birthday yake lakini ndicho ambacho wazazi waliona ni wakupatia kutokana na uwezo. Usiforce vitu vikubwa zaidi ambavyo unajua hakuna mzazi ambaye hafurahii birthday yako. Ama hakuna mzazi ambaye hafurahii siku ambayo wewe ulizaliwa. Yes, hata kama kukitokea tu purukushani kati yake yeye mama na baba, ama pengine baba alikataa mimba na nini, lakini hakuna, yani ni lazima tu atakupenda kiasi kwamba ataikumbuka ile siku ambayo ulizaliwa na anatamani hata kuisherehekea kivingine ama kitofauti sana, lakini ndo hivyo sasa anashindwa. Sasa huyu alicomment akasema mimi nilipikiwa wali maharage kama zawadi. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba Yes. Aliweza kucomment akasema kwamba huyo sio Mtanzania, atamiliki vipi ardhi? Yani kwamba yeye sio Mtanzania, I mean hapo mzungumzia Tiffah, sasa anamiliki vipi ardhi? Lakini mwingine alicomment akasema huyu mtoto amefikisha 10 years, yani time flies, yani muda kweli unakimbia, kwamba huyu mtoto ameshafikisha miaka 10. Mwingine alicomment akasema kwamba, mwingine alicomment akasema bibi anaanza sasa. Lakini huyu ana comment akasema oh wow, I connect this my wish for my lovely doctor. Unaona, anatamani naye pia aweze kumfanyia hivyo binti yake. Mwingine alicomment akasema Msauzi Africa mpaka akifikisha miaka 18 ndo amue mwenyewe awe raia wa wapi. Lakini mwingine alicomment akasema kwani mimi nina miaka mingapi jamani? Hii mimba ya Tiffah nimeiona hapa Insta, yani na anazaliwa hapa Insta. Sasa hivi ni miaka 10 amefikisha lini jamani? Au hii miaka nilionayo sio yangu, au niliwahi kutumia simu? Sasa ukajiuliza kweli kweli. Tiffah of course amezaliwa tunamuona, lakini ndio hivyo ametimiza miaka 10 tuko hapa hapa. Haya, lakini mwingine alicomment akasema afikirie twice, maana nao ana hiyo akifika 10 atapaswa achague. Je, sheria za ardhi zinasemaje? Kama hatachagua Utanzania akaamua kuwa Msauzi, nimekaa pale. Ili kwamba wengine wanasema kwamba jamani, sasa baba si yupo. Sasa akauza kiwanja hiko alafu akampatia tunanilia. Akampatia hela binti yake. Uzuri ndugu, yani Tanzania anao ndugu, si kwamba hana ndugu wa kuweza kusimamia hilo. Kwa hiyo mpaka sasa ni kwa sababu ni mtoto bado yeye mwenyewe hajaamua kwamba awe ni Msauzi ama awe ni Mtanzania, lakini tunavyofahamu bini wake ni Mtanzania, baba ni Mtanzania, ndugu zake wa upande wa baba ni Watanzania, unaelewa? Kwa sababu hata Zari mwenyewe sio Msauzi, ni Mganda, lakini pale anaishi tu hivyo. Kwa hiyo wengi sana wamekuwa na doubt kwamba mtoto mpaka afikisha miaka 18 ndo ataelewa kwamba yeye abaki South Africa ama haje TZ. Lakini mwingine alicomment akasema nimesoma comment, watu wengi sio waelewa. Tiffah ni Mtanzania, mama yake kaona cha kumpa zaidi, yani mpaka aje ardhi ambayo itadumu milele, kosa lake liko wapi? Lakini mwingine amecomment akaandika ni vizuri awe na vitu vyake kama nyumba, shamba, ni vizuri sana, atafaidika baadaye. Mwingine amecomment akasema wala hata hivyo akili, hata hiyo akili tupo nayo pia sisi wa TZ, hakuna cha billionaire mindset wala nini, michezo inachezwa sana hiyo. Mwingine alicomment akasema kwamba wanangu wa boss kwezi wote minoko juu, mikono juu haya. Lakini mwingine alicomment anyway, akasema kwa hiyo hajaona sehemu nyingine ya mindset zake zaidi ya Tanzania, kwa nini asinunulie Uganda? Tanzania ndio kwao, jamani. Haya, lakini mwingine alicomment akasema kwani kiwanja chenyewe kinasemaje? Unaona, lakini mwingine alicomment akasema sianunue kimya kimya, maana mimi nimezijulia ukubwani. Kwa hiyo wengi sana walicomment hapo kuhusiana na hilo, lakini ndo zawadi ambayo by the way Zari amempatia mtoto wake kwa miaka 10, amemnunulia kiwanja Tanzania. Yes, ambapo anaamini mtoto wake atakapofikisha miaka 18 basi ataamua mwenyewe Tiffah kama atakiuza, basi atakiuza kwa bei ya juu zaidi, ama atafanyia chochote kile ambacho anahitaji kukifanya, basi atafanya mpaka atakapofikisha miaka 18, kwa sababu ndo atakuwa sasa ye mwenyewe na maamuzi yake. Hebu achilia comment yako juu ya jambo hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kufuatilia.